Hello guys, nimekuja tena kidogo hapa hivi na kuna ile message ambayo nilikuwa nataka kuipass. Right now vile naongea saizi, Mark ame switch off comment section. Mark ame switch off comment section na that clearly shows that already ile kitu yenye tumekuwa tukiclaim already imeshajulikana. Amesema hataki kusumbuliwa, that's why ame switch off comment section. Hataki watu waongee kumuhusu. So guys, what we can do right now, vile ame switch off comment section, pia sisi wacha to unsubscribe hiyo channel yake, cause hiyo ni kuonyesha already yeye ni nani. So the only thing we can do is to unsubscribe from his YouTube channel, kwa sababu yeye amejionyesha already yeye ni nani, anaonekana akiwa mtu mjanja sana kutuliko, and sisi ndio tuko na lenye tunaweza sema. So ukiingia pale kwa YouTube yake, ende uangalie ameweka video, but kwa hiyo video ukiangalia kwa comment section ameiturn off. Na Senior Dave, the only thing that I can tell you as my brother, as my friend, na pia as your fan, please try to avoid these people. Already huyu amesha kuonyesha yeye ni nani kwa life yako, so pia wewe muonyeshe wewe ni nani, na kwenye umemtoa wacha ifikie hapo hivyo. Hakuna tena msaada ingine yenye inafaa umpatie, cause already amesha kuonyesha yeye ni nani, amesha kuonyesha already. So guys, unajua ukiwa rafiki ya mtu si vizuri tena uanze kukuja nyuma yake kuanza kufanya some things ukitaka kucompete na yeye, na yeye amekusha kutoa mbali kwenye amekutoa, amesha kufanyia chenye amekufanyia, but sasa wewe unataka kumuonyesha ya kwamba umeshamea pembe, umesha grow, now you want to be more than him or her. Na hivi ndio Mark ameshatuonyesha na tumeshaona, tumeshajua where amelalia side gani na yeye anatakaje. Yeye ni mtu wa tamaa, inaonyesha kwamba yeye ni mtu wa tamaa, na inaonyesha ya kwamba yeye zile vitu zenye anafanya he is trying to do them to compete with other people. So the only thing we can do to punish this guy is to unsubscribe from his YouTube channel, tuone ya kwamba hivyo venye alikuwa anataka kufanya atafanyia wapi. Hivyo tu ndio tunataka tufanye. Alafu kitu ingine, Senior Dave, please make sure weka tu kwa lane yako, fanya shughuli zako, avoid these people, those people that are trying to compete with you, avoid them. If you help someone, na uone huyo mtu hataki kukuwa na shukurani, kusema ni asanti, that person ako na kiburi. So ile kitu utafanya, continue with your job, fanya kazi yako na uache mambo mengi guys. Thank you so much Senior Dave. Keep on pressing, keep on pressing and avoid this bullshit ya hawa watu ambao wanajaribu kukuletea mambo yao.